Kwenye build, this is Adui Mode. Okay, hii build ya leo kidogo iko tofauti kwa sababu tunafanyia in my house, nafanyia jikoni. Kwa nini jikoni? Jikoni sehemu ambayo tunafanya tunaishi, kwa sababu jikoni ndo kunapikwa chakula, si ndio? Watu wa chakula wanaoshaga vyombo jikoni na kila kitu. Kwa hiyo to me jikoni ni kama sehemu ambayo unaweza ukatengeneza, au sio? Na ukielewa maana build, unaelewa build ni kujenga. Kwenye this podcast, kama umekuwa unafuatilia tangia zimeanza, build zinahusiana sana na kujenga vijana kuwa kwenye better version on themselves. Tumeshaongelea vitu vingi na bado tutaendelea kwa vitu vingi. As long as unafuatilia build, basi nikuhakikishie tu wewe utakuwa ni kijana wa tofauti sana na vijana wengine ambao wako mtaani, au sio? Naitwa Calisah Adui au Adui Mode. Sawa. Sijui hii ni podcast ya ngapi, lakini tumeshafanya kadhaa na lengo letu wote kama vijana ni kujikuza kiakili, kimwili, kifikra na vitu vingine vingine, ili tuweze kuwa kwenye vijana ambao tunaeleweka duniani, kwa sababu mimi naamini huwezi kuishi mwaka 2023 kwa elimu ambayo ulikuwa nayo ya 92, si ndio? Ina maana kila muda inabidi unajifunza. Kuweza kujifunza ndio utaweza kujua namna ya kukabili maisha ambayo yanakuja, kwa sababu zamani kuna vitu vingi havikuwepo, technology haikuwepo, social media hazikuwepo. Kwa hiyo ili kama kijana ambapo mimi naamini kijana ndo mtu muhimu sana kwenye dunia, kwa sababu kwa kijana unakuwa na nguvu, unaweza kufanya maisha yako mazuri au yakawa mabaya wakati bado kijana. Kwa hiyo muda sahihi wa kujifunza wakati uko kijana. Leo kwenye hii build tunaongelea namna gani ambavyo unaweza ukatengeneza picha yako. Unajua ni rahisi sana watu kukutengenezea picha, lakini ni ngumu kujitengenezea picha yako. Sasa unawezaje kutengeneza picha yako? Unamaanisha unawezaje kutengeneza picha yako? Hili ni somo muhimu sana tena hasa kwenye career yangu hii ya modeling. Vijana wengi ambao wako mavyuoni, wako mtaani, wanakuwa wakiniuliza, bro, how can I be model? How can I do this? How can I do this? Sasa hivi somo la kutengeneza picha yako ina maana ni kitu ambacho inabidi uelewe vizuri sana ili iweze kuja kukusaidia. Okay, picha ni nini? Picha ni kitu ambacho kinakuwakilisha. Namaanisha yani vile muonekano wako ni kitu ambacho kinakuwakilisha. Kitu gani kinakuja kichwani ukisikia jina la Calisah? Okay, yani Calisah kama ukiwa muona mwaka mmoja unahisi atakuwa mtu wa aina gani? Ni kile kitu ambacho mtu anakuona mara ya kwanza alafu anabaki nacho kichwani kwake, si ndio? Akija kukuona tena anategemea kukuona kama alivyokuona mara ya pili. Au watu wakikuelezea, kwa mfano kuna watu wamekaa wanaongea, wanabidi wakuelezee, wanakuelezeaje wewe ni nani? Sasa hivi vitu ili watu kukuelezea, ili watu kukuona, kwanza unatengenezwa na wewe mwenyewe. Namaanisha kwanza lazima ujue wewe ni mtu ambaye unataka kujulikane kama nani. Unataka kujulikana kama msanii, unataka kujulikana kama mwanasheria, unataka kujulikana kama mwanafunzi. Hiyo ndio hatua ya kwanza, kujitambua wewe ni nani. Jiulize wewe ni nani. Hatua ya pili ni kutafuta utofauti wako. Kama wewe unaimba, kama unachora, unaigiza, kama ni model, tafuta utofauti wako. Kama tuko vijana sita, hawa sita wana nini? Mimi naweza nikaja vipi nikawaje kwenye hii list mpaka nikaleta utofauti? Kwa sababu ukija kama ulivyokuwa, ukijaribu kukopi, kumbuka kuna kwa wewe una copy, lakini kuna yule ambaye original yuko. Kwa hiyo huwezi kumkopi mtu ambaye yuko bado, si ndio? Kuna watu wakubwa walikuwa kwenye industry ya movie Tanzania kama Steven Kanumba, si ndio? Albert Mangwair na wengine wengine wengi tu ambao walikuwepo. Kwa hiyo unawezaje kuja kwenye soko ukakaa kwenye sehemu yako ambayo mtu mwingine hawezi kukureplace? Hiki ndio kitu ambacho nataka nielezee kwa kikubwa sana. Kwa hiyo kwanza tafuta utofauti wako, jua mimi nitanyoa kipara, mimi nitakuwa na nini, hivi ndivyo ambavyo nitakuwa naishi. Usio unaishi tu kawaida kawaida, yani usio tu unaishi kwa namna ambavyo unataka kuishi. Yani like kama wewe unajua una sura mbaya, Ni mwanamuziki, si ndio? Una sura mbaya, basi jitahidi wakati unaimba, jitahidi na kucheza. Yaani una tofauti kidogo, unatafuta unaongeza kitu kwenye sanaa yako. Hii inamaanisha kwamba ukiwa unataka kuimba tu, yaani kuna kitu gani kingine ambacho watu wanaweza wakakuhesabia nacho? Kwa sababu kama kuimba Tanzania kuna watu wengi ambao wanaimba, lakini kuna watu ambao waliofanikiwa ni wachache kwenye kuimba. Lakini kikubwa ni kile kwamba usijaribu tafuta kitu cha kuongeza. Kwa hiyo unaweza kuwa unaimba, lakini labda unaweza kuongeza kuvaa vizuri kwenye muziki wako. Unavaa, wewe ni mtu ambaye unavaa vizuri sana. Unajua kuna wasanii ambao hawaimbi sana Tanzania, lakini wanavaa sana. Kwa wao wamejitafuta. Of course ukihesabu list ya wasanii wanajua kuimba, unaweza wao usiwaeke kwenye list kwamba huyu anajua kuimba sana kama labda fulani kama fulani, lakini huyu ana thamani kwa sababu aliongeza kitu kwenye sanaa yake. Kwa hiyo alikuwa anaimba, lakini alisema mimi nitakuwa navaa sana kuliko wasanii wengine wengi. Kwa hiyo hawa wakapata majina. Lakini kuna ambao hawawezi kuvaa sana, wanaimba lakini wamejitahidi sana kwenye kucheza. Nimeona kuna dogo mmoja anaitwa Switchino, sijui nani nani. Watu kama wale ni watu ambao wanajua kudance sana. Kwa hiyo unaongeza kitu kwenye sanaa yako. Yaani unaimba lakini unaongeza kitu kwenye sanaa yako. Hii inaleta utofauti. Lakini wengine wanajaribu kuinvest sana kwenye biashara. Kwa hiyo ina maana unaweza ukawa unaimba lakini unafanya ni mfanya biashara pia. Kwa hiyo hizi hela za biashara zinaleta thamani kwenye muziki wako. Huu ni utofauti. Sasa huu utofauti ndio kile ambacho nilikuwa naongelea mara ya kwanza. Tafuta utofauti kidogo. Usije kawa tu mtu wa kawaida, yani ukae tu kategemea kipaji kimoja cha kuimba tu kitakutoa, kwa sababu kwenye hicho ambacho wewe unacho kuna ambacho wanacho zaidi yako. Ili compete itabidi kidogo utafute namna ambavyo unaweza ukashinda. Mimi kwenye career yangu nilipoingia, kuna vitu vingi nimejifunza na nimejaribu kuona tofauti wangu, ndio maana mpaka leo mimi bado niko namba moja. Okay, sasa la tatu ni kutia nguvu kwenye utofauti wako, kunoa, I mean kunoa kipaji chako. Ina maana ukijua kama watu wanakupendea kwenye dance na wewe ulikuwa unaimba au kwenye kuvaa, basi hakikisha kwenye picha zako mara nyingi unapost sana kuvaa. Kama wewe ni motivation speaker, you dress good na watu wanapenda unavyofanya, basi noa hapo, kwa sababu hapo ndio pataonesha, patabeba ile ya kwanza na kuja kuonekana mkubwa zaidi. Kwa hiyo nimesema vitu vitatu, viwili, cha tatu ni kwamba kuongeza nguvu kwenye hiyo talent yako mpya, kwenye hicho kitu ambacho watu wanapenda zaidi. Sawa. Cha nne, kutochukua kila ushauri kutoka kwa mtu. Unajua ukiwa unafanya kitu, kuna wale watu ambao wanakujaga wanasema, ah bwana, unajua wewe ukisuka utapendeza sana. Unajua wewe ufanya mazoezi hapo ulipofikia ni panatosha. Kwanza let me tell you one thing my brother. Hivi vitu kwangu mimi huwa nasikia sana. Kuna watu wengi wananifuata wananiambia, bro, hapo ulipofika bro, acha bana bro, utapasuka, utafanyaje? Si ndio? Like mimi kiukweli hao watu mimi huwa nawatukanaga. Mimi sipendi mtu uje uanze kuniambia kwamba eti hapa nilipokuwa panatosha sijui nini. Bro, I knew wapi nilipokuwa naenda. The picture you see today of Calisah ni mtu ambaye I created him. Ni mtu ambaye nilitaka awe hivyo. I wanted Calisah kuwa kwenye njia hiyo ambayo wewe leo hii unaiona. Kwa hiyo kama unahisi hichi ambacho unakiona kwangu mimi leo kinakufanya wewe uhisi mimi hapa natosha, basi hujui ninapoenda. Au sio? Kwa hiyo usichukue kila ushauri wa mtu. Kama mtu anakupa ushauri kwamba acha hiki, fanya hiki, fanya hiki, mwambie achukue ushauri ufanye kwake yeye mwenyewe. Kama anakwambia ruka dread, kama anakwambia fuga ndevu, kama anakwambia sijui nyoa kipara, usisikilize kila ushauri. Watu wanapenda kujaji vile ambavyo wanakuona, wanataka wewe uwe, lakini wewe kuna namna ambavyo unataka kuwa mwenyewe. Kwa hiyo kaa kwenye kioo, jitengeneze, tafuta njia ambazo unahisi kwako itakuwa ni nzuri zaidi, na usichukue kila ushauri, kwa sababu ushauri mwingine unaweza kukupoteza na ukajikuta umetoka nje ya mada kabisa, kwa sababu duniani binadamu kila siku wataendelea kukwambia nini ambacho wanataka kuwa. Cha mwisho, cha tano, cha muhimu sana, jitahidi kutokuwa available kila sehemu. Boys, nawaambia kila siku, kucarry your value inabidi ni mtu ambaye huwa unajificha. Jifiche sana, siwe mtu ambaye kila siku unatoka ni sehemu za starehe. Hii inaua sana image yako. Sio lazima kila siku uende kidimbwi, sio lazima kila siku uende wavuvi, sio lazima kila sehemu uonekane element wapi wapi wapi. Kama unataka watu wakuthamini kwa jinsi ambavyo ulivyo, jitahidi kujificha kidogo. Chagua watu kuwa nao, chagua sehemu za kwenda, sio kila sehemu inabidi uende. Sehemu nyingine zinaenda kuua value zako. Mtu akikuona kila sehemu anakuchoka, anakuchukulia poa, akikuona siku nyingine ashtuki. Just imagine where every Friday unakuwa element au every Friday unakuwa sehemu fulani. Of course watu watakuona hawashtuki tena, lakini yule mtu ambaye haonekani thamani yake inakuwa.
Au sio? Kwa jitahidi kujificha, create your look, kaa kwenye kioo muda mrefu sana, hii itakusaidia kujitafuta na kujipata. Punguza utumiaji wa pombe na sigara. Hiki ni kitu cha msingi sana kwa sababu pombe na sigara inaathiri afya yako. Kunywa yes kidogo, lakini usifanye sana. Pata muda mwingi wa kulala, pata muda wa kunywa maji. Hivi ni vitu vitafanya sana, vitaleta kitu kwenye muonekano wako. Unajua muonekano ndio kila kitu. Kama unaimba, kama una dance, kama unachora, kama ni mwanasheria, kama unauza biashara, kumbuka utapata wateja wengi kama utaanza kuwa serious na muonekano wako. Okay? So that's was for today. This is Build. This is Big Boy. I do it. I hope kuna kitu umejifunza kwenye hii ya leo jinsi ambavyo unaweza kujenga image yako. See you next time.
DJ Mass, we home nigga.